Lakini kwanza tupate taarifa ya habari kutoka kwake Leonard Mubali.
Asante sana Sammy Awami. Vyombo vya habari vya serikali ya Syria vinasema kuwa vikosi vipya vya usalama vya nchi hiyo vilivyofanyiwa mageuzi vinaendesha msako maalum dhidi ya mabaki ya wanajeshi wa rais wa zamani Bashar al-Assad katika mji wa Homs. Amri ya kutotoka nje imewekwa katika sehemu za jiji. Tangu kuchukua mamlaka mwezi Disemba mwaka jana, mamlaka inayoongozwa na HTS imeamuru vikosi vyote vya zamani vya serikali kukabidhi silaha pamoja na risasi zao. Mageuzi vinaendesha msako maalum dhidi ya mabaki ya wanajeshi wa rais wa zamani Bashar al-Assad katika mji wa Homs. Amri ya kutotoka nje imewekwa katika sehemu za jiji. Tangu kuchukua mamlaka mwezi Disemba mwaka jana, mamlaka inayoongozwa na HTS imeamuru vikosi vyote vya zamani vya serikali kukabidhi silaha pamoja na risasi zao. Wiki iliyopita vikosi vya usalama vilianzisha mashambulizi dhidi ya wapiganaji wanaomuunga mkono Assad katika mkoa wa Tartus magharibi mwa Syria. Shirika la upelelezi la Marekani FBI linasema kuwa limejiridhisha kwamba mshukiwa wa shambulio la New Orleans lililoua watu 14 katika sikukuu ya mwaka mpya alitekeleza tukio hilo peke yake. Taarifa hizi mpya za FBI ni tofauti na taarifa zilizotolewa na wakala wa utekelezaji wa sheria awali zilizoeleza kuwa shambulio hilo lilihusisha watu wengi. Shamsuddin Jabari, raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 42, aliuawa kwa kupigwa risasi na polisi katika eneo la tukio, huku akikutwa na bendera ya kundi la Islamic State IS ndani ya gari alilokuwa akiliendesha. Na mke wa mwana mfalme wa Uingereza Harry, Meghan Markle, ametangaza kipindi chake kipya cha kwenye Netflix. Televisheni hiyo ya kimtandao imekielezea kipindi hicho kama cha soga na mafunzo ya maisha kinachoitwa With Love na ambacho kitazinduliwa rasmi Januari 15 mwaka huu kikishirikisha watu mbalimbali maarufu. Meghan ametangaza ujio wa kipindi hicho katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ambao amerejea tena baada ya kujiondoa katika mtandao huo miaka 5 iliyopita. Hii ni BBC.
Asante Leonard Mubali kwa taarifa hiyo ya habari. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na katika internet BBC Swahili. Tunasikika kupitia redio wa shirika nchini Tanzania, tusikilize kupitia Radio Kwizera Ngara, Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Kenya utatupata kupitia Count FM na Gulf Radio, wakati Uganda ni Radio Lira na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano Ben. Mimi ni Sammy Awami. Tuanze na yale tuliyokuandalia hii leo. Wachunguzi nchini Korea Kusini wanajaribu kumkamata Rais Yoon Suk Yeol kuhusu jaribio lake la kuweka sheria ya kijeshi mwezi uliopita. Shadrack Masasu ana taarifa zaidi.
Timu yake ya ulinzi imekuwa ikiwazuia kuingia katika makazi rasmi ya rais. Rais Yoon ameshtakiwa kwa uasi na matumizi mabaya ya ofisi, lakini yeye amesisitiza kuwa atapambana hadi mwisho. Anakuwa ndiye rais wa kwanza wa Korea Kusini kukamatwa. Hapo awali wafuasi wake ambao wamezingira makazi yake walikabiliana na polisi katika jaribio la kuzuia kukamatwa kwake, huku wakiimba jina lake Yoon Suk Yeol kama sehemu ya kumuunga mkono. Wakili wa Yoon amesema watapinga agizo la kukamatwa kwa rais na kwamba ni kinyume cha sheria. Mahakama ilitoa hati ya kukamatwa kwake mapema wiki hii baada ya Rais Yoon kukataa kuitikia wito wa kufika mbele ya maafisa wanaomchunguza dhidi ya tuhuma zake za matumizi mabaya ya mamlaka.
Ni taarifa yake Shadrack Masasu. Na sasa tujiunge na mwenzangu Skola Kisanga katika mfululizo wa makala maalum ambapo leo hii anaangazia mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa mara ya kwanza kabisa ongezeko la joto duniani lilizidi nyuzi joto 1.5 kwa mwaka mzima. Hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na mamlaka ya hali ya hewa duniani kwa mwaka 2023. Lakini tukirudi nyuma kidogo ni kwamba viongozi wa dunia waliahidi mwaka 2015 kwamba wangejaribu kupunguza ongezeko la joto duniani. Hatua za haraka za kupunguza uzalishaji wa kaboni bado zinaweza kupunguza joto, wanasayansi wanasema. Lakini hata hivyo, athari za mabadiliko ya tabia nchi zimeendelea kuonekana hasa nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi zimekumbwa na mafuriko yaliyogharimu maisha ya watu karibu 200 kwa mwaka 2024 kuanzia mwezi Machi, Aprili mpaka Mei. Haya yanashuhudiwa huku mikutano ya kidunia mabadiliko ya tabia nchi pia ikiendelea. Mwaka huu tunategemea uwepo wa COP 29. Lakini nini kinachochea pakubwa mabadiliko ya tabia nchi? Nini cha kufanya? Naungana na Daktari Edmund Mabuye kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini pia tunaye Joyce Shebe, huyu ni mwandishi wa habari kutoka Tanzania, lakini amekuwa pia akihudhuria mikutano mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi katika mataifa mbalimbali ikiwemo hata uliopita wa COP 28. Joyce Shebe, karibu pia. Na Daktari Edmund Mabuye, nitaanza na wewe. Hali ikoje sasa duniani kuhusiana na suala hili la mabadiliko ya tabia nchi?
Hali ya mabadiliko ya tabia nchi katika dunia ya sasa yamekuwa ni makubwa sana, yameleta changamoto kubwa na yamejidhihirika kwenye nchi kubwa kubwa, lakini pia hata kwenye nchi zinazoendelea. Na mabadiliko hayo yamekuwa na vyanzo vingi. Moja ni ongezeko la uzalishaji wa gesi joto ambazo zinatokana na masuala ya viwanda, lakini matumizi mabaya ya rasilimali na uoto wa asili tulionao, na tatu imekuwa ni masuala ya ukuaji wa miji, na nne imekuwa ni ongezeko la watu ambalo linaendana pia au linalochangia katika ukuaji wa haraka wa miji pamoja na uzalishaji wa takataka ambazo zinakuwa ni changamoto hasa katika maeneo ya mijini.
Dr. Mabuye, ni kwamba sasa ni wazi ama ni dhahiri kabisa athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kama zimeanza kuonekana waziwazi. Ukanda wa Afrika Mashariki, mvua kubwa na mafuriko, idadi kubwa ya watu wakipoteza maisha kule Tanzania, Kenya, Burundi kadhalika. Tumeona pia kupita kwa upepo na vimbunga. Tuseme sasa ndio mambo yameanza kuonekana baada ya matukio mbalimbali ambayo yamefanywa na binadamu yanayochangia mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo, kwanza kabisa nikubali kwamba kumekuwa na ongezeko la athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi, na kama nilivyoeleza awali ni kwamba vyanzo vyake ni shughuli za kibinadamu, na shughuli hizo zimekuwa zikileta athari katika mwenendo wa hali ya hewa na hatimaye hali ya hewa kuwa na mabadiliko ambayo hayaeleweki yenye kuleta athari kubwa. Lakini suala kubwa ambalo limekuwa likionekana pia mbali na changamoto hizo za mabadiliko ya tabia nchi ni namna ambavyo tunakabiliana nazo katika maamuzi yetu tunayoyafanya. Mara nyingine yamkini uelewa umekuwa mkubwa baina ya watu wengi katika dunia hii, lakini namna ambavyo tunachukua hatua kukabiliana na changamoto hizo imekuwa katika nchi nyingi kumekuwa na matokeo mazuri, lakini kuna nchi ambazo bado ziko nyuma katika kukabiliana na changamoto hizo.
Joyce Shebe, wewe umekuwa ukihudhuria mikutano mbalimbali ya mabadiliko ya tabia nchi kote duniani. Jambo la kwanza kabisa, mikutano hii unaona inapiga hatua yoyote ile katika swala zima ya mabadiliko ya tabia nchi duniani hasa kwa mataifa yanayoendelea?
Tunapiga hatua japo sio kwa kasi ile ambayo inatakiwa, kwa sababu ukiangalia chimbuko la hii mikutano ya kimataifa inatokana pia na makubaliano ambayo nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa wamekubaliana katika nyakati tofauti tofauti. Utaona kuna Kyoto Protocol, yani ule mkataba wa Kyoto ambao ule ulianza naweza kusema ama ulikubalika kwamba rasmi nchi za mataifa yaliyoendelea kiviwanda yapunguze uzalishaji wa hewa chafu ama gesi chafu, ambayo ilikuwa ni mwaka 1997, lakini hasa hasa ilianza kutumika 2005 ambapo baadhi ya mataifa yakaingia makubaliano. Lakini pia baadaye kikaja mkataba mwingine wa Paris, wanaita Paris Agreement, ambao huu pia ulikuja na makubaliano ama niseme nini agreement ambayo ilifanyika kwa nchi hizo hizo wanachama kukubali ama kukubaliana kwamba mataifa yaliyoendelea kiviwanda Na mataifa mengine kote duniani waungane kwa pamoja kuweka mikakati ya kupunguza kuzalisha gesi chafu. Kwa hiyo utaona kumekuwa na hiyo mikakati mbalimbali. Kwa hiyo mikutano kama hii inawafanya warudi nyuma kuangalia tulikubaliana nini na tunafanya nini. Lakini wakati huo huo mataifa yaliyoendelea yamekuwa yakinyoshewa vidole na mataifa ambayo yanajikongoja, ama niseme mataifa maskini, kwamba mliahidi hiki lakini hamjakifanya. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inasaidia kwa sababu wanapata nafasi ya kukumbushana, lakini pia kuweka pia hata ahadi nyingine mpya. Utaona kwa mfano mkutano wa COP 27 ambao ulifanyika Egypt ama Misri, kulikuwa na mkakati ama nguvu kubwa sana kwa mataifa haya ambayo hayajaendelea yakiendelea kukumbusha mataifa makubwa ambao wao ndio wamekuwa wazalishaji wakubwa wa gesi chafu kutokana na maendeleo ya kiviwanda na uzalishaji wa kemikali mbalimbali. Kwa hiyo walikuwa wakikumbusha kwamba mliahidi hiki na hamfanyi. Kwa mfano katika makubaliano ambayo yamewahi kufanyika huko nyuma, sijui ilikuwa ni mwaka 2000, 2001 kwenye Paris Agreement, kwamba mataifa yaliyoendelea kila mwaka yawe yanatoa dola bilioni 100 kuzisaidia hizi nchi maskini kuweza kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ahadi hii imekuwa ikitekelezwa kwa mwendo wa kinyonga, sio kwa kasi ile inayotakiwa. Na utaona kwamba wakati hii ahadi inatolewa ilikuwa tayari sasa hivi tuna miaka kama 24 hivi. Utaona ni kwa namna gani bajeti hii inatakiwa pia kuboreshwa, pengine kiwango kinatakiwa kiwe kikubwa zaidi, kwa sababu athari hizi zimeendelea kuwa kubwa ama zinajitokeza kwa kasi kubwa sana na zinaathiri zaidi mataifa maskini.
Naam.